Na hapa ndio Wakenya aki watu wangu, watu Wakenya wako US, tafadhali mnisikize. Wakenya wako US, tafadhali mnisikize. Wakenya wapya mnakuja US, tafadhali listen to me. Our quacks mnatumianga wa kuwafanyia taxes, they will mess you up. They will mess you up. Ukipatia mtu taxes zako akufanyie taxes na you're not even looking at what he's filing for you, utajipata kwa shida. Personally, I've had to kufanya kazi na so many Kenyans wenye walienda wakafailiwa taxes na hawa quacks. Most of the people who come here and they say, most of them are like Kenyans. Ogopa Kenyans. Ogopa Kenyans in everywhere. Eh? Mtu hana credentials lakini anafailingi, anakujanga hapa tax season. Anafailia watu taxes May, nini, mwisho wa April ikigonga hivi ndio huyo amechomoka ameenda Kenya. Huyo mtu haezi kukusaidia ukitumiwa letter na IRS, kwa sababu watu wengi wanakujanga wakinililia, wanasema nimepata letter kwa IRS, wananiambia I owe this much, na nimejaribu kupigia mtu wangu wa tax simuoni. Ogopeni sana Wakenya wanawafanyia taxes na mtu hana credentials. Taxes by the way, ukinini, sijui, mimi ni vile ni nini field yangu ni mimi nimefanya taxes, career yangu kama as a CPA nimefanya taxes for the longest time. Sijakuwa mu consult tu na watu. Ukikuja ukitaka swali about your taxes, your business na nini, naweza consult na wewe, nitajaribu ni kuadvise ukiwa na maswali nini. If you have a business, unajaribu kuangalia tax planning strategies na nini, tunaweza ongea. But chungeni sana people who are not qualified. People who are not qualified na ndio wanawafanyia taxes, they will mess you up. Because ikifika time ya wewe kununua nyumba, you will go present your tax return. And what most people find ni umse they make up numbers in your tax return. Wanatengeneza tu, wanapikanisha namba, wanapika, wanapika, alafu wanakuambia umepata tax return. Hiyo ndio tu kitu tunapenda kusikia kama Wakenya, ati nimepata tax return kubwa. Hapo ndio una celebrate, unasahau hiyo kitu unaweza lipia. So these are the mi nimefanya na watu kadhaa. Sawa, one of the persons, nipatia juu sipatiani identity ya watu. One of the persons alikuwa anafanyiwa, alikuwa na biashara. Umse alikuwa na biashara na hakuwa analipa any installment, hakuwa analipa any installment, hakuwa anatuma any installments kwa tax, but every year huyu jamaa alikuwa anapata refund. Umse alikuwa best yangu. Mimi alikuwa ananiambia, "Hey, by the way, nimefile tax return yangu mtu wangu, nimerudishiwa 3K." Niko zile za boss. Kuna tax umelipa? Ananiambia hakuna tax nimelipa, lakini nimerudishiwa 3K. Niko zile za, wait, what do you mean nimerudishiwa 3K? Kwa sababu ukikuwa na business kuna na uko na on top of kulipia portion yako ya nini ya payroll taxes, unalipia employer portion. So uko na self employment tax unalipia, uko na income tax unalipia. So nikisikia huyu msee hakuna nini amelipa, but anapata refund, niko zile za, hey, you guy maze, huyu msee anafanya nini na tax return yako? This guy, mimi nikajaribu nikamwambia, hebu nipatie, yeah, give me a copy of your tax return nikuangalilie. Ah, umsee hata alinini, hata anataka kunisikiza. Huyu jamaa alikuja kwangu akilia, akaniambia nimeenda kwa bank nikawapelekea tax return zangu, tax return zangu za miaka 3, wakaziangalia wakaniambia I do not make enough money kuweza kununua nyumba. Na this is a guy who has a good business, anatengeneza do. Just by his business ame pre-qualifyiwa hata kununua nyumba ya 700,000. Ameenda kwa bank, bank wamemwambia tumeangalia tax return zako, you do not make enough money for us to give you any loan. Why? Kwa sababu the guy who did his taxes, he was just taking fictitious expenses. Umse alikuwa anachukua fictitious expenses. Umse alikuwa na end up in a net loss position. So he would end up in a net loss position. Alafu mse anapikanisha vitu zingine huko, Anamwekea sijui ma credit za sijui American Opportunity Credit ya shule. So mzee vile alinipigia mimi nilicheka, nikamwambia mtu wangu, si nilikwambia na nikakwambia, namwambia niletee nikuangalilie tax return yako. Jamaa akakataa. So what he had to do, na nilibidi nimemsaidia, this guy had to amend all those years of his tax returns, akatoa hizo expenses zote, ndio tax return ikae ikuwe healthy, ikuwe ni he was making money, kwa sababu huyu msee kwako wa Kenya alikujanga anatoa expenses zote, anabakisha. Ukiangalia huyu mtu income anatengeneza, hakuna income anatengeneza. Yeah, the problem is vile alituma hizo vitu kwa IRS, IRS ikampiga na penalties, interest. The guy tu hivyo tu, yani unaamka siku moja bila deni ya mtu, unaamka siku moja bila deni ya mtu. By the end of ile time alipata barua kutoka kwa IRS wakimtumia, "This is how much you owe." The guy ended up owing 40,000 US dollars. Na ndio nawaambia Mkenya, mnisikize na mnisikize kabisa. Cheap can be very expensive. Do not let anybody file your taxes without you reviewing. Actually, it is illegal for someone to do that kwa sababu they have to sign a consent. Wewe ndio unafaa kusign consent, umeangalia hii tax return, even when it's prepared by a third party. You have to sign and say, "I have reviewed my return and I am good with how it looks." Lakini hawa wase hata hawaambiagi ile kitu na mtu wangu umepata, nimekupatia 7000. Ayayaya, hey. Gai, gai, gai. Halafu unakuta huyu msee hata anakunini, unasema anakupatia 7000, hata anakwambia nitakutumia zikikuja, anaweka kwa akaunti yake. Kumbe msee alikuja akakuwekea huko ma credit zingine, mavitu fictitious. Doi kakam mtu wangu kapata 14,000, lakini ile kitu anakupatia ni 7000. Wewe umefurahi. Ignorance, ignorance, watu wangu mtamalizika na ignorance. This guy had to pay 40,000. 40. Una imagine umeamka tu siku moja hauna deni ya mtu, unaishi kwa apartment, unalipanga rent yako, hauna hata ukopangi, wewe si mtu hata credit card wewe unalipanga on time, alafu usikie tu kibarua kimekuja kutoka kwa IRS. Yeah. Na inakujanga tu hivyo inasema IRS letter number pa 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 pa. It has been determined that you owe us 40,000 US dollars. Alafu anakubreakia hii ni hii, penalties ni hizi, interest ni hizo. The guy had to start a payment plan to pay 40,000. Na hiyo ndio so akatengeneza payment plan. So una 40,000, mtu wangu guy, nani ako na 40,000 saa hii ainue mkono kwa account? Na hiyo ndio ati umeambiwa ati unalipa deni. Kwa nini? Kwa sababu ulipatia Mkenya Maina, ulipatia huu Maina Kinuthia, ulipatia Kinuthia akufanyie taxes. Kuna watu wako na huyo wa 200,000 hata kuna mtu hapa akana 200,000 huyo, kama unataka loan mfuate, mfuate, fuata huyo. Yeah, but this is an example of how people can mess you up. Kenyans can mess you up. So don't trust, because mimi by the mimi before, so me I'm a CPA. I personally see kuna watu kadhaa tu nimefanyaga taxes ni ikiwa nini, kuna unajua manti wa nyumbani huwezi waachilia. Ananitumia ni vile tu anajua kuni bribe juu ananitumianga machapo na anatengenezanga chapo kama 60 zinapakiwa kwa nini, kwa carton ninatumiwa.
Ninatumiwa, ninaambiwa watoto wa enjoy. Tax return ikikuja, oi, hata wananiambiaga, "Hey, uko wapi tukutumie?" Wananitumia vitu zote na huwezi kataa kwa sababu unajua wanakuhonga na manini na machapo, na sina watu wengi wanatumianga machapo, so unazichukua na una nini, so kuna, yeah, but ukikuwa na swali mi ndakusaidia. Ukitaka nikufailie tutaongea, tunaweza ongea nyuma ya tent, naweza kukuninia na ununulie watoto diaper. But nini career, no, nime transition, nilikuwa nafanyaga huko kwa public accounting, but I have since transitioned. Siku hizi niko non-profit accounting, but I still keep up with taxes. But this is actually very dangerous. So hopefully mmesikia. Mkikuja kulia, hawa wanafanana maagent. Unaona wale maagent wanaleta watu US, wale najaribingi kuwaonya sana. Juu mimi niko hapa natumia hii time. Sahii ningekuwa nimelala. Lakini nimechukua hii time nikapiga research before nikuja niwapatie hii. Nawaambia, nawafanyia information ya bure hapa. Aki mkatae kunisikiza utalia peke yako wewe. Make sure before mtu akufailie taxes aitume umeangalia tax return yako. Umeangalia W2 zako na make sure hiyo pesa imewekwa W2 ndio imewekwa kwa tax return. Kama uko na biashara una make sure zile 1099 zote umemtumia zina reflect. Actually, so a professional is supposed to go through your tax return na wewe. Anakwambia this is how much you made, this is blah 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 blah. Breaks you down. Anakwambia, yeah. You know why is your tax different from last year? Kwa sababu pengine ulitengeneza do mob hii mwaka. Tengeneza do mob hii mwaka ukapanda tax bracket. Tax yako ikakuwa mob but bado ulimake do mob. So hapo kwa sababu ikifika time ya kubuy hao watakuitisha tax return. Na tax return yako ita determine a big deal about how much you can be pre-qualified for. Sawa. So after ume pre-qualify.